Mkuu wa Mkoa, kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kutupatia mradi huu na ule mradi wa airport. Kazi inakwenda vizuri, lakini wewe tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia kwa upambanaji na kuona kwamba miradi sasa hivi inakwenda na spidi ya mkandarasi sisi inaridhisha kiasi fulani kwa maeneo yake yote mawili. Lakini nikushukuru sana wewe mkuu wa mkoa kwa ufuatiliaji wako na kwa ushauri wako na maelekezo ambayo unatoa kwenye halmashauri yetu, umeweza kuyatimiza na kuyasimamia kwa karibu. Lakini nikushukuru sana wewe kwa kuweza kuja leo kutembelea hii miradi na kujionea mwenyewe mradi huu ambao fedha zilizotolewa ni nyingi, karibia bilioni 30 kwa miradi yote miwili, huu hapa na mradi wa Old Airport, mradi wa stand. Kwa hiyo nikushukuru sana mkuu wa mkoa kwa ujio wako na nikutake uje tena, lakini nakuomba mwenyewe uangalie na uone kazi. Kwa kweli mkandarasi huyu sisi tunasema kwamba anachapa kazi vizuri katika maeneo yake yote mawili, na sisi tume appreciate kazi yake.
Ni mradi ambao upo katika package 3 ya miradi yetu inayofadhiliwa na World Bank ambayo iliombwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Katika mradi huu ulianza mwezi wa 9 na una thamani ya shilingi bilioni 31 kama ilivyosema awali, na matarajio yetu kwamba mradi ukamilike mwezi wa 8 au mwezi wa 9. Kwa upande wa quality na speed, mradi umekwenda kwenye speed nzuri sana. Huu mradi uko katika mradi kama uko katika halmashauri kama 6. Katika halmashauri ambayo imekwenda asilimia kubwa na nyingi zaidi ni mradi uliokuwepo hapa kwetu. Kwa hiyo kwa spidi yao inapokwenda inaonyesha mwezi ule wa 8 kama tunavyotarajia wananchi wataanza maandalizi ya kuhamia hapa. Kwa upande wetu sisi kama halmashauri tulirejista wafanyabiashara wote waliokuwepo hapa kabla ya kutoka, ili wakati wa kurudi kwanza wao waanze kupewa first priority na wale wengine watakaofuata, na tumeweka rekodi vizuri ili kuzuia migogoro na migongano baada ya soko kukamilika.
Lakini ujenzi wetu wa Soko Matola utakuwa na una facilitate, kuna maduka au wafanyabiashara 550, 530 ambayo itaweza ku accommodate baada ya kumaliza ujenzi. Lakini before kulikuwa na wafanyabiashara 486. Kwa hiyo tumeongeza wamekuwa 530. Pia katika majengo yetu kutakuwa na facility zingine kama sehemu ya migahawa, sehemu ya kunyonyeshea watoto na kadhalika. Pia tumezingatia mambo ya fire facility. Tunategemea kujenga matenki mawili kwa ajili ya kupambana na fire. Tutakuwa na upande huku ya tenki moja na upande huku kutakuwa na tenki moja ili kupambana na mambo ya moto ambayo yanaweza yakatokea katika siku za baadaye. Karibu mkuu wa mkoa.
Asante. Kwa kweli mmekuwa watu ambao mmepigania huu mradi uweze kuanza, lakini pia kwa namna moja au nyingine mradi nimeona kwamba hata trend naona maeneo mengine kweli miradi hii bado haijaanza. Kwa uelewa tu muelewe kwamba miradi hii imesainiwa mikoa mingi, lakini kwa mkoa wa Mbeya kama alivyosema mkurugenzi mstahiki meya na viongozi wengine, mheshimiwa diwani, mimi naungana nao kwamba ni kweli spidi ya mradi ni kubwa. Sasa mkandarasi asibweteke, akiambiwa mradi ni unakwenda kwa spidi, aongeze spidi zaidi ili tumalize kwa wakati. Ikifika mwezi wa 8 au wa 9 kama alivyosema mkurugenzi, tuwe tumeshaanza hapa, wananchi wamesharejea hapa. Lakini jambo lingine, wizi wa vifaa. Akitokea mtu kaiba vifaa, kamateni, mnajua namna ya kumshughulikia. Nadhani mmenielewa. Lakini jambo lingine la msingi sana ni kuzingatia viwango ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa mkataba. Viwango labda viwe viwango vizuri vya soko hili. Ni soko ambalo linaonekana kabisa ni soko la kisasa, na tuna package yake ni pamoja na stendi ya mabasi ambayo tutakwenda kuiona na yenyewe ipo kwenye hali gani. Lakini kwa spidi hii na uhakika kama tukienda hivi, manake mwezi wa 8 tunaweza tukawa tumekamilisha hili soko. Lakini jambo lingine nimpongeze mkandarasi kwa namna ambavyo wanasimamia huu mradi. Tumeona kwamba vifaa vipo, watu wako site na kazi inaendelea. Hiyo ndio tunahitaji wakandarasi ambao wanakuwa wazawa, lakini wanaweza kufanya kazi zao vizuri kama kampuni hizi ambazo zinafanya kazi hapa AMJ Global na Siotech kama sikosei. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, pongezi za dhati kwenu na watakieni kila laheri, lakini niendelee kuomba lazima wakandarasi wetu pamoja na mainjinia Muangalie muda, tupambane tukamilishe mradi haraka. Ndio dhamira ya Watanzania walioko mkoani Mbeya.